CCM hoye! CCM safi! Kasungamile safi! Mama Samia safi! Mheshimiwa mbunge Tabasamu mwamba wetu safi! Mheshimiwa Godi safi! Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, Mheshimiwa katibu wetu wa kata, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema mwamba wetu Tabasamu, ni kaka mdogo wetu, mwenyekiti wa UCCM wa wilaya yetu ya Sengerema, wajumbe wote wa mkutano huu mkuu wa kata yetu ya Kasungamile, tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu waheshimiwa viongozi wote, kwa heshima kubwa kabisa, kikao hiki ni cha mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema Tabasamu, lakini kimsingi kila mmoja alikuwa na hamu sana kuja kusikiliza na kuona ujio wake ni namna gani. Tumefanya kikao chetu cha mheshimiwa diwani wa kata yetu cha kufunga mwaka kwa maana ya mwezi wa 12. Tulifanya mengi mazuri ya thamani tukimaliza, lakini bado pia watu waliuliza sana kwamba mbona hatujapata ujio wa mheshimiwa mbunge. Tuliwaambia wazi kwamba mbunge anazo kata 26, lakini bado pia ana ratiba, kwa atakuja na muda umefika sasa, amefika kwa ajili ya wanakasungamile wote. Hapo vipi? Pigeni vigelegele kwa ajili ya Tabasamu, amekuja jamani. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema, tuanze kwa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini bila kukusahau wewe mwamba wetu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema ambaye kimsingi unaenda kutumika kwa ajili ya wanasengerema na wanakasungamile. Sisi tukupe shukrani na pongezi nyingi za dhati sana, tumpigie makofi ya kutosha mno Mheshimiwa. Mheshimiwa mbunge, tumekuwa tukikusikia kwenye televisheni, habari, vyombo vya habari, yale unayokwenda kuyafanya yote kwa ajili ya swala zima la wanasengerema, ukipambana kwa ajili ya swala la maendeleo. Mimi kama mheshimiwa diwani kimsingi nakuletea tu shida na changamoto zetu zilizoko Kasungamile, lakini baadaye wewe ndio unaenda kukaba na kutekeleza jambo letu kwa ajili ya mafanikio ya wanakasungamile. Mheshimiwa mbunge, ni mengi ambayo umetusaidia kwenye kata yetu ya Kasungamile. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ni mengi ambayo umeyagusa kwenye kata yetu ya Kasungamile. Mheshimiwa mbunge, umegusa kwenye swala la elimu kwa asilimia kubwa mno kwenye maeneo yetu. Tumepokea pesa nyingi za madarasa, lakini bado pia mambo mengine yote ambayo yanahusiana na swala zima la kielimu, tunakushukuru sana. Lakini pia umegusa sana kwenye jambo la afya kwa maana ya zahanati zetu. Kwenye maboresho mengi yamefanyika kwa ujumla, zahanati ziko vizuri, lakini tulikuwa na changamoto ya zahanati moja ya Nyamililo na mpaka sasa imekwisha funguliwa, iko vizuri, watu wanaendelea kupata dawa, na bado pia watu wanasema kwamba sasa tunaenda kuzaana vya kutosha kwa sababu zahanati ipo. Hongereni sana watu wa Nyamililo. Lakini pia mheshimiwa mbunge, haujajikita kwa hayo tu, tumeenda mbali swala la maji. Kwenye maeneo yetu, kata yetu ilikuwa na maeneo mawili ambayo yalikuwa hayana maji, lakini baada ya kuwa tumeingia kwenye madaraka, tulienda kusema kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutakwenda kufanya haya yote. Swala la maji lilikuwa kizungumkuti kule Lekani, hakukuwa na maji, lakini pia swala la maji kule Nyamililo hayakuwepo maji. Lakini mpaka ninavyoongea hivi tayari maji yanaelekea kwa asilimia za kukamilika katika kila maeneo kwamba waanze kupata huduma. Ile Kanilo kule walikishaanza kupata huduma japo kwa asilimia kama 10 hivi hazijakamilika vizuri. Lakini pia Nyamililo mradi unakamilishwa na hivi karibuni nadhani walikuwa wanafanya utaratibu wa kwenda kukabidhiana kati ya watu wa RUWASA na SEUWASA ili waanze kuuza maji kwenye maeneo ya Nyamililo. Tulivyokuwa kwenye kikao, mheshimiwa mbunge, nadhani tulisikia kabisa kwamba tuliambiwa wamekabidhiana, lakini mimi kama mheshimiwa diwani wa eneo lile nilisema kwamba hapana, ninaomba niwepo kwenye eneo hilo kwenye makabidhiano pamoja na viongozi wetu wengine wote. Kwa hiyo tuliwaomba warudie makabidhiano kwa ajili ya swala zima la maji. Mheshimiwa mbunge, serikali hii kupitia wewe kwa maana ya kwenda kukaba fedha, tumejenga miundombinu ya barabara. Mabarabara mengi yalitaka kufunguka, yalifunguka kwa ujumla tuseme, lakini kwa kiwango kikubwa cha moram na kiwango kingine cha kawaida. Lakini tu kwa sababu ya hali ya hewa, kwa maana ya mvua ambao sasa kimsingi hatuwezi kupingana na Mungu, mheshimiwa mbunge, barabara zimekuwa na shida kwa maana ya kwamba zimeenda kuharibika. Lakini kwa ujumla hayupo mtu ambaye anaweza kusema kwamba tulikuwa hatujajenga mabarabara walau asilimia kubwa, tulikuwa tumejenga. Na baadhi ya maeneo mengine tunazo mpaka sasa barua tuna wakandarasi kwa ajili ya kujenga barabara, lakini bado pia kwa sababu tu ya hali ya mvua yamesimama na wakandarasi wapo, lakini bado pia watakuja kuendelea na swala zima la ujenzi. Mheshimiwa mbunge, hujawaacha hata vijana wetu. Umeenda kwenye swala zima la michezo. Mwaka jana kimsingi tumeshuhudia mambo ya michezo yakipitia kwako kwa gharama nyingi, hakuna mfano, kila kijiji, kwa kata, lakini bado pia mpaka jimbo.
Kwa hiyo tunakushukuru sana, ni hatua za kwako, kitu ambacho tulikuwa tukikiona kwa asilimia kubwa kwa yale ambayo umeweza kuyatenda na kuyafanya kwenye maeneo ya jimbo hili la Sengerema. Mheshimiwa Mbunge, hali yetu ya kisiasa iko vizuri, tunamshukuru Mungu. Mheshimiwa Mbunge, wananchi niwaeleze wazi kwamba Mheshimiwa Mbunge alishatuahidi kituo cha afya. Kwa hiyo ni muda mfupi tu wa kugusa, dakika chache tu kazi inakwenda kukamilika, tayari tumeshawasiliana naye, mambo yanakuja kwa uzuri. Mheshimiwa Mbunge, tunayo changamoto ya bwawa la kata hii. Tunayo mabwawa mawili kwenye maeneo yetu. Liko bwawa moja linatoka Nyamilo kitongoji cha Bukonja, lakini liko bwawa moja ambalo linatokea kwenye kata hii ya Kasungamile kwa maana ya hapa katikati. Hili bwawa limejengwa ni miaka ya zamani sana, lakini bado pia limefika sehemu likawa limeharibika. Kwa hiyo ina maana tunazo changamoto nyingi kwenye maeneo haya. Tunaomba sasa kwa ajili ya msaada huu saa nyingine kuja kutusaidia, pamoja na kwamba tunajua kwenye bajeti ziko, lakini bado pia lazima push yako iweze kutusaidia kwenye jambo hili. Naamini utakwenda kuyafanya yote. Mheshimiwa Mbunge, tunayo mengi ya kusemea habari za changamoto kwa ujumla. Kwa kweli tunazo changamoto za miundombinu, barabara na nini, lakini ziko zingine kwenye serikali mpaka sasa watu wa TARURA tuna barua zao wanaendelea kuzirekebisha na mambo mengine kimsingi yataendelea kwenda vizuri. Mimi ni Mheshimiwa Mbunge niseme tu wazi kwamba kwa yote yanayoonekana kwenye maeneo yetu nilishakueleza, tulishakwambia, lakini bado pia tunategemea tu uwepo wako kwa ajili ya kuja kutusaidia kwenye maeneo ya kata yetu ya Kasungamile.